Na ukainsist kwamba kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi research yani ni lazima iwe sehemu ya maisha ya kila Mtanzania na kila nchi, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi yako kila mahali. Na sisi Tanzania, serikali yenu tunalitizama na tunalitambua hilo, na ndio maana juzi Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ameingia makubaliano na IFAD zile bilioni 127.3. Mlimsikia rais wetu juzi, segment ya hiyo pesa inaenda TARI, Tanzania Agricultural Research Institute. Sawa? Kwa hiyo kupitia TARI niwahakikishieni portion ya hiyo hela itaenda kwenye changamoto ambazo mmezitaja ambazo ni sehemu ya mkakati wa serikali wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kufanya utafiti kwenye mbegu ambazo as much as possible ni within the country grown, tunazimultiply na kuhakikisha zinawafikia wakulima muda sahihi. Na katika hili nikasema kipindi cha nyuma kulikuwa kuna changamoto ya mzalisha mbegu na mkulima wote wanasubiri mvua, lakini sasa hivi mkakati wa serikali, yule mzalisha mbegu kupitia hizi fedha ambazo rais wetu juzi amezipata kupitia IFAD, ASA na TARI watakuwa wanazalisha mbegu ile mbegu mama, pre-breeding na breeding seeds wakati wa kiangazi kwa kupitia mfumo wa pivot irrigation, ili mbegu hizi wakati mkulima wetu anazihitaji mvua inapoanza zipatikane. Kwenye swala la viuatilifu, konsani yako tumeichukua na azma ya serikali ni kuhakikisha muda wote tunasimamia uzalishaji katika namna ambayo inakuwa salama kwa mlaji. Kwa hiyo changamoto ya viuatilifu na application yake kwenye mboga mboga na uzalishaji, ili tutalifuatilia na kuhakikisha tunaboresha usimamizi wake. Jambo la tatu na la mwisho ni swala la certifications na laboratory. Ili na kuhakikishia Jacqueline na wadau wote wa TAHA, kama nilivyosema, TAHA nyinyi mkijikita kwenye kufanya yale ambayo mnafanya ambayo yanasaidia hasa hasa kukuza size ya masoko nje ya nchi, na ndo jambo ambalo serikali tunaendelea kuhakikisha tunasaidia kupata masoko ya uhakika. Kwa laboratory zetu, nilikuwa naongea na mkurugenzi wa maendeleo ya mazao wa wizara, bahati nzuri DPP amekuja, ndugu yangu Kirenga wa SAGCOT, hebu tukae ili kuweza kuhakikisha hizi labs zinakuwepo na zinafanya kazi.